What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are currently in this place is called Butere. This is my home. I'm sorry, watu wamenichanganya kidogo. So we are here, we are working on this amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house is somehow unique. Tuko tunafanya mambo ya roofing, though hatujamaliza vizuri. Mwambie, ona, muongeleshe, mwambie nafanya video, nitampigia. That is my client of this site. So we are here currently.
Isaac abola khubula video khukura
We are currently here working on this amazing 3-bedroom house.
arekodanga. Isaac arekoda abola abula video khukura.
I want to show you what we are doing here. It has been an amazing journey. You look at it. Tumeanza mambo ya roofing, sasa tunamalizia, ni mabati tumekosa tu kidogo, mabati kama 5 yenye itakuwa inakuja. And I will say, when it comes to roofing, this house has had best experience, an experience that our client used different iron sheets and it has taught us something. And I had even told her earlier that the kind of iron sheets that we'll be using, zile zenye alinunua, unaweza pata the price was fair, yes, but now upana wa mabati inakuwa nini, so at the end of the day unapata unaweza nunua mabati mingi compared na mwenye angenunua tu mabati ya yetu ya kawaida. But that's not a problem, we'll be buying the remaining iron sheets, tufanye fixing hapo, iwekwe vizuri na mambo ikuwe sawa sawa. So you look at our roof is kind of unique compared to other roofs that we always do. Our client selected this design and it has really come out very nice. Tumejenga zile nini pale vizuri, alafu pale juu hawajamalizia, but I know watakuwa wanamalizia vizuri hizo mabati zikishakuja. But you can look at that roof, it's kind of unique compared to other houses that we always do. Na mimi najua kazi inaendelea vizuri. We have also started plastering, so I'll be going around the house just to show you what is happening on this side of the world so that you get to see and maybe learn from it. You know, construction is always a process, and building this house has also had a lot of process, kwa sababu hiyo mabati I had to build the walls. Mnaona hizo nini nilishajenga ndio wakuje waeke mabati. Now there is a sheet that I will want wataninunulia, naweka pale juu vizuri just to ensure that this house do not leak in any way. Sawa sawa. So we are here. I want to go around niwaonyeshe ile kazi inaendelea hapa, niwaonyeshe planning ya nyumba. You see how it is coming out. We started this house sometimes back, I think some a month or 1.5 months ago, and today we are here. Significant change. Sahi hii hata imeanza nje, ndani watu wangu wa stima walikuwa bado wanafanya, but I'm hoping by Monday watakuwa wanarudi huku ndani ili tumalizie hii plastering. Itakuwa inachukua the next 2 weeks, tutakuwa tunamalizia because tumemaliza most of the things. Let me go around and then I come back niwaonyeshe tu. Naona stand watu wa client alichimba maji pale, maji ya kisima, but those people walieka hapa hii, but I've told my client this is very dangerous to you because ukiweka stand ya maji karibu na nyumba hivi, watu wenye wanajua hizo matangi huwa zinapasuka sometimes. Unapata tangi imepasuka, hiyo maji yote itaharibu nyumba yako. So I will talk to my client so that if possible we move it to the other side so that isikue hapa. When it is here, it is dangerous to your house, and when it is dangerous to your house, it means that it's also dangerous to people who are living in that house. And as a contractor, I need to at least advise in advance so that msifike mahali mkasema na contractor hakusema. Sawa sawa. So we have done the plastering here. We have built that wall, tukafanya plastering. Here it is, as you can see. Wacha nikuje huku, huku ameanza kufanya key. Key is already ongoing. Ukiangalia hapa, very amazing, ndio hiyo key imeanzia huku nyuma, and I know watakuwa wanaendelea kuhakikisha tunamaliza on time. So we are trying to push tumalizane na nyumba yetu on time. That is why the plastering guys are already on site. Mambo inaendelea vizuri.
Ndio hiyo hapa, hao wanaendelea kufungua huku. Kila mtu hapa, huyu ni plumber anatufanyia kitu inaitwa pointing. You know, pointing is very essential when you are doing your plastering. Sawa sawa. So I want to go in, I give you a tour of our house. This is the outside part. Mabati haijatoshea pale. Unaona hapo hakuna mabati hapo, but itakuwa inakuja iwekwe. Alafu na pale juu. Ambia huyu anagonga aache kwanza. That is what is going on here. Come with me niwaonyeshe ndani ya nyumba mpate kuona tour. So this is our veranda or front porch. Here it is. Look at it, very amazing. Ndio hiyo hapa vizuri. I know these iron sheets have shocked the client because alinunua mabati mingi, and for me I will tell her this, that ungenunua zile mabati huwa tunaongelea hata zingebaki, but unaona, I think I will illustrate using one iron sheet here, so that someone somewhere can also understand and learn. Now you see from to this point, sijui kama ninaweza pata kitu ya kuwaonyesha nayo hapa so that people get to understand why is Isaac saying so. Na hii ni mzito, nitainua kweli. Haya, it's okay. Now unaona hii mabati ndio hii mabati imeanzia hapa alafu inakuja inaishia hapa. This is the mabati. Na unajua lazima i overlap na hii because we are roofing, lazima i overlap na hii. So the iron sheets iko tu na migongo 1 2 3 4, but the other one ukienda uhesabu migongo yake utapata they are 7. So hiyo ndio difference inaleta, unapata hii nyumba inafaa ikuwe imetumia mabati kidogo sana, but as a result of the company inatoa hivyo. I'm trying to explain that so that people try to understand kwa nini kampuni zingine za mabati zinakuanga cheaper compared to other companies, kwa sababu ile mabati yake ni pana na ingine mabati ni nyembamba. And then another thing, quality. Wacha nisiongelee hiyo, wacha niwapatie house tour. Come with me. That is our veranda. We have our sitting room here. Jamaa wangu wa madirisha nimemleta hapa, naitwanga Jack. Nataka nichomee grill ya hapa na hapa na hapa. Client alikuwa amepanga kuhusu madirisha, so yeye anakuja tu anitolee hiyo quotation so that client akipenda ama kama ataweza tu atuchomee grills za hapa mbele, sawa sawa. So this is our sitting room. You look at it, very amazing. This sitting room is kind of unique. You look at it, ndio hiyo hapo. Sasa hii tumefanya roof, imebaki tu hapo. Hizo mabati I know they will be, lazima zikuwe organized zikuje. Hizo hata kama ni kuweka kwa gari zitaekwa, lakini zifike hapa so that vijana wamalizie. So this is our sitting room. You look at it, very spacious. Ndio hiyo hapo, mzuri. And then we come here, tunakuja hapa, we have our dining room. Our dining room is also here. You look at these windows, a good one, a good one, and then tunakuja hapa also a good one, a good one. So the size of windows is just amazing. That will help our client get sufficient natural light. And then we come on this side, we have our amazing kitchen. Look at that kitchen, very spacious. This kitchen is very spacious. Hii ni spacious kabisa, ukiona ni kubwa sana in a way that tutakuwa tunaweka even an aisle, sawa sawa. And then we come also on this side, tunakuja huku. This is the rear porch now. The rear porch is here. Pia nani welder atakuwa anatutengenezea hiyo mlango iache kutoshana na venye inatoshana hivyo. So hiyo ndio itakuwa inatengenezwa tu hapa. Then this is our rear porch. Rear porch inasaidianga kuweka vitu 1 2 3 na pia kutulia, sawa sawa. So you look at our kitchen, it is very amazing. It has a pantry here, of course. This is our pantry. Mabati zetu ndio hizi hapa. Maybe nichukue moja. I want you to see. I am not here to discredit this iron sheet company, but I would like someone who is planning to buy, because these iron sheets are in the field. Unaona hiyo mabati, you look at it, unaona imetumika iko vizuri, lakini sasa you can see, naweza hata mafundi angekuwa wajui hiyo, ukikanyaga tu na unajua ni gauge 28, so ukikanyaga inaenda. It is something that people need to start understanding. I am not de-advertising any company.
I have not mentioned any company in this case. Sija mention kampuni yoyote. So mtu asiseme I like discrediting other companies. However, kampuni kama inaweza toa mabati this size, then it is unfair to the client kwa sababu wewe unanunua mabati ukifikiria ile ingine ni pana. Wewe unanunua mabati ukifikiria umenunua good size at bei ni mzuri. Kumbe bei ni mzuri kwa sababu mabati ni ndogo. And then also quality wise inakuwa na challenge, but that is not a problem. Sisi tunafanya kazi na ile kitu imekuja. We can only advise. It is you the client who makes some of these critical decisions. Sawa sawa. That aside, let's go. Tuingie hapa, wacha nikuje hapa niingie, niwaonyeshe these other bedrooms. We have here corridor. Our corridor is here. Then we have bedroom one. This is our bedroom one. Look at it, very spacious with a good lighting ukiangalia. And then I can also come on this side. We have our washroom here. Jamaa wangu ameweka venye nilikuwa tu nimetaka in a way. Hand wash inawekwa hapa, alafu mambo inakuwa sawa sawa. Look at it, that is our common washroom. And then here, this is our bedroom two. Very spacious with a nice window. Sisi madirisha tunawekea client, tunakuwekea madirisha mpaka unatamani kuhama kwa hiyo nyumba. But after plastering, sasa unaona urembo wa nyumba kamili. And this house is going to be one of the beautiful houses that we have ever done. And you will be seeing it. Sawa sawa. Then here we have amazing master bedroom. Look at that master bedroom. Very spacious. Ukiangalia hivi iko spacious kabisa. Madirisha pia tumewekea client madirisha za kutosha. In a way that najua mtu atashangaa na hiyo dirisha tumeweka juu sana, but look at it. Ndio hiyo. Alafu mambo ndio hiyo huko the other window. Tuko hapa na majamaa wametulia kidogo nimalizie. And then we come here, this is our master washroom, ndio hiyo hapa. Hii tumejaribu tuwezavyo. Hapa tumepeana provision ya lighting. Kioo ikikuwa ile smart, najua hapa itakuwa ile smart, inaitwanga smart. Ndio hiyo hapo, that is it. Niwaonyeshe tu, ndio hiyo mambo imetokea. Look, we have our window there. So our master washroom is very spacious. To our client, I told her that nitakuwa na kuwekea hapa nini, nitakuwa na kuwekea hii kitu hii wardrobe hapa, so that you have entire of that space with you yenye utakuwa una enjoy when you are here. Sawa sawa. So that is what is going on here. Very nice house. The planning is also unique. Ukiangalia uko hapa na sitting room. Hii sitting room tumefanya extension hapa ya dining, and then kitchen inakuja hapo. Also you look at this kitchen. Very, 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 very spacious. Ukiangalia vizuri, imetokea vizuri. Tutakuwa tunaitengeneza ikae jikoni with time. With this spacious kitchen, then we are able to plan accordingly. Tutakuwa na mahali pa kupikia, tukuwe na fridge, tukuwe na freezer, all those things will be in here. It has been, or it is an amazing journey that we are walking on this side of the world. Nakwambia safari hii najua watu watakuwa wanaona nyumba yetu venye inatokea, and you have seen even the look venye tunaanza nyumba, venye tumeenda tumefanya roof saa hii, sasa tuko kwa finishing. Tukimaliza finishing, mambo ya hii nyumba itakuwa iko sawa sawa. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. When it comes to television, my dear client, I want you to, yes, tumeweka hiyo provision hapa. However, the reason why I rushed here to ensure that I show you, uone tumeweka provision ya television hapo, I also feel that you may have that decision where you say unataka ikue pia on this wall. It will still work. It is just you to tell me that Isaac, niwekee hiyo provision ya television kwa hiyo ukuta ingine, and my electrician will be here to ensure that that is achieved. So far I will say so good, kazi inaendelea vizuri. We are waiting tuone venye kazi yetu itakuwa na venye kazi itakuwa inaendelea, na tuendelee kujengea Wakenya wenzetu. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, Please put God first so that mambo yako yakuwe sawa. Kufikia hapo nasema asante sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.